Wewe ni Baba, wewe ni Mungu kwenye maisha yetu, hapana aliye kama wewe. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, unafanya mambo ambayo watu hawawezi kufanya. Utukufu una wewe, heshima zina wewe. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Yesu kwa ukuu na neema yako. Mungu pokea sifa na heshima, Mungu utukuzwe, Mungu inuliwe. Ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa na watu wa Mungu tuseme amen. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 na ule mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ule mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42, maandiko yanasema: hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa siri, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, ili auondoe mwili wake Yesu, ili auondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Basi akaenda akauondoa mwili wake, akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu, maana lile kaburi lilikuwa karibu, maana lile kaburi lilikuwa karibu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa 27. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa 27, maandiko yanasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Amen. Ninaomba kanisa tukae kwenye uwepo wa Mungu. Kanisa na watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya mashariki hii ya baraka na neema, yeye ambaye ametupa nafasi ya kulingana katika ibada hii takatifu na kumfanyia ibada hii ya mioyo yetu mbele zake. Ni neema ya kipekee sana kupata nafasi ya kumkaribia Mungu. Ni vile maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa ni yule aliyevutwa na Baba yangu aliyenipeleka. Lakini pia kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa upendeleo mkubwa ambao amenipa wa kuhudumu neno lake katikati yenu. Mimi niliye mdogo kati ya wale wadogo wenu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa upendeleo mkubwa ambao amenipatia. Lakini pia namshukuru Mungu, nimekuwa hapa kwa siku 8 sasa. Mungu amenihurumia, amenitunza, amenihifadhi. Nimekuwa na afya njema. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kuwa hapa Lushoto na dayosisi hii. Najisikia amani, najisikia pia kupendwa sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nishukuru ofisi ya kichungaji kwa mwaliko huu ambao wamenipatia kuwa hapa Lushoto. Ninaishukuru sana ofisi ya kichungaji kwa nafasi ambayo wamenipa, na nimepokea nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu sana, na nimefurahia Na kwa huduma hii tu niseme jambo moja kwamba hata kama sitaalikwa tena nitakuja tena Lushoto. Bwana asifiwe. Amen. Lakini pia leo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu, tumekuwa naye kwenye ibada hii, ninashukuru sana na nimepokea kwa moyo wa shukrani sana uwepo wako Baba Askofu, ninashukuru sana. Na tumekuwa na utumishi mwingi, tumejifunza kwa kirefu na tumepata nafasi ya kuomba kwa urefu. Lakini tarehe Ijumaa tulipata nafasi ya kwenda kule Mlalo kwa ajili ya huduma ya udiakonia. Kwa asili yangu mimi ni mdiakonia, na ndio maana nina taasisi ya udiakonia inaitwa Open Chakula Foundation. Kwa tulienda kule kwa ajili ya utume, tukawaona wajane kule na tukafanya huduma ya udiakonia, na tukaahidi mwezi wa 11 au mwezi wa 10 tutarudi tena tukiwa tuna timu kubwa kwa ajili ya kazi kubwa ya udiakonia pamoja na kazi ya uinjilisti pale Mlalo. Bwana asifiwe sana. Na nilitiwa moyo sana kuwaona kina mama wale wajane, lakini ndani yao wana moyo wa kumtumikia Bwana na wanatamani kuieneza Injili na wanafanya hiyo kazi ya kuieneza Injili. Pamoja na hali yao walionayo, lakini bado wanaweza wakamtangaza Kristo Yesu. Mimi na wewe ni kina nani? Na sisi tutiwe nguvu tuifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Amen. Leo kwenye ibada hii ya leo tutakuwa tuna ujumbe wa baraka sana. Ujumbe ambao utabariki mioyo yetu. Na kila ambaye atasikia ujumbe huu basi utakuwa ni wa baraka sana kwenye maisha yake. Na ujumbe huu una kichwa kinachosema Yusufu wa Arimathaya, Yusufu wa Arimathaya, Yusufu wa Arimathaya. Tuseme kanisa la Mungu, Yusufu wa Arimathaya. Kwa sauti kubwa. Amen. Hatua ya kwanza ya kufundishia kwa mujibu wa Wizara ya Elimu ni kukariri. Kwa hiyo naamini umeshakariri, na mimi ni mwalimu wa Kiswahili, kwa hiyo ninafuata zile procedure za ufundishaji. Na tutaangalia mambo kadha wa kadha, nitaenda kwa haraka. Kuna mambo mengi ya kujifunza hapa, lakini nitaenda kwa haraka, lakini lengo ni upate kila ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Ujumbe wetu unasema Yusufu wa Arimathaya. Yesu alifanya kazi yake ya utume ambao alitiwa na Bwana kwa uaminifu mkubwa na akaitenda kazi yake, lakini baadaye akashtakiwa, akasulubiwa, akateswa, akaumizwa, akafanyiwa fitina, akafanyiwa hila na akateswa, na watu wakashangilia wakasema ya kwamba asulubiwe. Na nafikiri Yesu alipokuwa akiwaangalia wale ambao walikuwa wanasema asulubiwe, nadhani alikuwa anawafahamu kwamba ni wale ambao niliowapa samaki na mikate, ni wale ambao nilioponya watu wao, ni wale ambao nilioponya wagonjwa katika nyumba zao. Lakini leo hii wanasema mimi nisulubiwe. Na Yesu akaumizwa, na baadaye akapelekwa msalabani, akafanyiwa dhihaka, akavuliwa nguo, tunafahamu, na akatemewa mate, akasemewa maneno ya dhihaka, na baadaye akiwa pale msalabani Yesu akawa ametoa roho yake, ametoa uhai wake iwe fidia kwa ajili ya sisi sote. Na baada ya hapo Yesu akawa amekufa pale msalabani, na mwili wake ukabaki pale msalabani, na ukabaki pale msalabani. Na tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye maandiko anasema anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Lile neno Arimathaya maana yake ni mahali ambapo alipokuwa anatokea, sio jina la baba yake. Kwenye Biblia tuna changamoto moja wa Kristo. Kuna watu ambao tunawapa majina ya baba zao, lakini hawa watu sio baba zao. Yaani tuna changamoto ya kuwabatiza watu majina kwamba huyu anaitwa fulani fulani, lakini lile jina kwa kweli sio jina la baba yake. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Yuda Iskarioti. Watu wengi wanambatiza Yuda baba yake aitwa Iskarioti, lakini kwa kweli baba yake na Yuda haitwi Iskarioti. Maandiko yanasema naye shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti. Iskarioti maana yake ni mtu anayetokea kwenye kijiji cha Karioti. A man from Karioti anaitwa Iskarioti. Kwa hiyo Yuda baba yake haitwi Iskarioti, isipokuwa yeye jina jingine tuseme kama ni la utani anaitwa Iskarioti kwa sababu anatokea kwenye kijiji ambacho kinaitwa Karioti. Kuna mtu pia mmoja anaitwa Mariamu Magdalena. Tulio wengi tunafikiria kwamba Magdalena ni jina la baba yake, lakini hapana. Mariamu Magdalena ni mtu anayetokea Gadara. Watu wanaotokea Gadara wanaitwa Magdalena. Watu wanaotokea Rwanda wanaitwa Wanyarwanda, wanaotokea Burundi wanaitwa Warundi. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Simoni Mkirene, alikuwa anatokea Kirene. Lakini pia kuna mtu anaitwa Elia Mtishbi. Mtishbi sio jina la baba yake Mji wa Gileadi, kitongoji kinaitwa Tishbi, ndio maana akawa anaitwa Elia Mtishbi. Sasa huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Alikuwa anaishi Arimathaya, na Arimathaya ilikuwa ni pembeni kidogo na Yerusalemu, lakini alikuwa ni sehemu ya baraza la ushauri la pale Yerusalemu. Huyu mtu kwa sifa zake, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni tajiri. Tuseme kanisa, alikuwa ni tajiri. Ongeza sauti. Alikuwa ni tajiri, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu kwa hofu ya kuwahofia Wayahudi. Kumbe inawezekana kabisa mtu akawa tajiri na bado akawa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Inawezekana kabisa ukawa tajiri na bado ukawa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na mimi kwenye ibada hii asubuhi na kuombea uwe tajiri lakini bado uendelee kuwa mwanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Inaonekana upande huu wanapenda utajiri sana, sijajua upande huu. Mwambie jirani, jirani, hela haina ubaya. Ya, ni muhimu kufahamu hili ya kwamba hela haina tabia. Unajua hela inafuata tabia ikiwa kwenye mikono ya mtu. Lakini kwa asili hela haina tabia. Ikiwa kwa muamini kama wewe, itakuwa sadaka, itajenga majengo, itajenga darasa la Sunday school, itajenga ukumbi, ipo kwenye mikono kama wewe ya mtu ambaye ni muamini. Ikiwa kwa mtu wa dunia, mtu mpagani, ndio hiyo ita sponsor si mafiesta, si manini, vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwa asili hela haina ubaya, ila ubaya unaweza ukawa ndani ya kwenye wa mkono ambao umebeba hela. Kwa hiyo mimi nakuombea kwa Bwana Mungu akupe hela nyingi. Haleluya. Mungu akupe hela nyingi. Mungu akupe hela nyingi. Kwenye kitabu kile cha habari za tajiri na maskini Lazaro, mara nyingi watu huwa tunaangalia upande mmoja tu wa maskini Lazaro, lakini kuna mambo ya kujifunza kuhusu yule tajiri pamoja na ubaya wake, lakini kuna mambo mazuri ya kujifunza. Ile habari inasema palikuwa na tajiri mmoja aliyejishibisha fedha zake kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro. Andiko mstari wa kwanza unaelezea wasifu wa tajiri, mstari wa pili unaelezea wasifu wa maskini. Lakini utaona palikuwa na tajiri mmoja aliyejishibisha fedha zake kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro, jina lake Lazaro. Kwenye wasifu wa tajiri kuna kitu kimekosekana. Kitu gani? Jina. Ila kwa Lazaro kuna jina, na maskini mmoja jina lake Lazaro. Kwa nini kwa tajiri hakuna jina? Kwa sababu inawezekana matajiri ni wachache na matajiri wanajulikana. Haleluya. Si yule aliyetulipia deni la milioni 500 anajulikana ni fulani, inajulikana hiyo, hahitaji utambulisho mwingine. Lakini maskini kwa sababu ni wengi, mpaka useme nani? Lazaro. Na kwenye maisha haya inabidi utafute hela, upunguze kujitambulisha sana. Unajua kuna watu ambao kila msiba mpaka ujitambulishe. Unajua mimi ni yule mtoto wa shangazi yenu, wa shangazi yenu. Ni vile tu una hela. Haleluya. Ile ukiwa una hela watakujua tu, kwa sababu ukifika ndio kwanza msiba unaanza. Amen. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akupe hela katika jina la Yesu. Kwa hiyo hela haina ubaya. Kwa hiyo mimi nikusifanya kazi, pambana, tafuta nini? Tafuta hela. Hapo ndio nasema ikawa yule maskini Lazaro akafa, akachukuliwa na malaika mpaka mbinguni kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Na yule tajiri akafa akazikwa. Na yule tajiri akafa aka. Usifikiri kwamba Lazaro hakuzikwa, alizikwa. Na kati ya kitu ambacho Mungu anataka kwenye maisha yetu tupate pia maziko. Unajuaje? Mhubiri ile 6:3 ndio nasema mtu akizaa watu, akiishi miaka mingi akazaa watoto 100, naye siku zake ni nyingi, lakini nafsi yake ikikosa mema na akakosa maziko, ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Kwa Mungu anataka tuzikwe. Sasa usifikiri kwamba Lazaro hakuzikwa, alizikwa, ila kuzikwa kuna maana mbili. Maana ya kwanza, mimi ni mwalimu wa lugha. Maana ya kwanza ya kuzikwa ni kufukiwa kwenye shimo linaloitwa kaburi. Ndio maana ya kwanza ya kuzikwa. Maana ya pili ya kuzikwa ni aina na idadi ya Waliohudhuria kwenye msiba wako. Ndio maana ya pili ya kuzikwa, ni aina na idadi ya watu waliohudhuria kwenye, ni aina na idadi ya watu waliohudhuria kwenye msiba. I say fulani bwana kazikwa, mzee Shehoza kazikwa. Kwa sababu gani? Maaskofu walikuwa watatu, wakuu wa majimbo walikuwepo wote, wachungaji walikuwepo wote, mkuu wa wilaya alikuwepo, mkurugenzi alikuwepo, na watu walikuwa wengi, na rais alituma salamu za rambirambi. Kazikwa. Sasa unaweza ukaelewa kati ya tajiri na Lazaro nani ali? I say fulani alizikwa, Mkapa alizikwa, Magufuli alizikwa, nani alizikwa, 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 alizikwa. Sasa mimi nakuombea kwa Bwana. Siku ukienda mbinguni uzikwe. Haleluya. Mimi nafahamu kuna mzee mmoja alifariki kule Dar es Salaam. Mwanae kule Dar es Salaam, ni rafiki yangu sana. Alifariki, lakini ilikuwa hivi azikwe mapema, lakini kwa sababu kulikuwa kuna jambo fulani hivi ikabidi kwanza msiba uzuiliwe kwanza, yani mpaka wale watu fulani walikuwa mahali fulani waje ili azikwe. Kwa sababu gani? Kwenye maisha hayo unahitaji kuwa na matokeo makubwa. Haleluya. Na mimi nakuombea kwa Bwana uwe na matokeo makubwa katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Na wapendwa katika Bwana, mimi nikwambie tu ukweli, ukweli huo ambao usingependa kuusikia. Na ndivyo, lakini ndivyo ilivyo. Wakati mwingine kwenye jamii yetu, na ni hii tabia inabidi tuiache. Kwenye jamii yetu nakuta msiba wa maskini ni msiba wa mchungaji. Mchungaji anatangaza kwenye ibada, jamani, mwenzetu amefiwa, ni mwenzetu, na anamwambia kabisa ni mwanajumuiya mwenzetu, anasema jumuiya ya Ebeneza, tuje tuage kwenye msiba wake, lakini hamjagi. Anawaambia mpaka anasema namba yake ya bahasha ni 88, amebatizwa hapa kwetu na bado kwenye msiba hamtokei. Ndipo na matatizo. Lakini msiba wa tajiri, kabla hata mchungaji hajasema chochote, wanakuwa walishapeleka vyombo muda mrefu, washaanza kufunga pale muda mrefu. Halo. Kwa sababu gani? Pale kuna umeme, alafu wanakwaya sisi tunajua na mimi na wanakwaya tunapenda nini? Kula sana. Kwa hiyo ni vizuri sana. Kwa hiyo nataka niseme jambo moja kwamba inawezekana kuwa tajiri na bado kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na kama Mungu amekubariki, una huo utajiri, una sehemu ya kipato, basi usiache njia ya Kristo. Endelea kukaa na Bwana, tumia fedha yako kuifanya kazi ya Mungu. Yusufu wa Arimathaya, pamoja na utajiri aliyokuwa nao, pamoja na nafasi kubwa aliyokuwa nao kwenye baraza la Yerusalemu, lakini bado alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kumbe inawezekana tukawa na fedha, tukawa na utajiri na bado tukawa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na mimi ninaamini ya kwamba kwenye ibada hii ya leo Mungu atengeneze na Yusufu wa Arimathaya watu ambao watakuwa na uchumi imara na bado watakaa kwa Yesu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Ya, ni muhimu sana kupata kuwa namna hiyo. Kwa hiyo utamuona huyu Yusufu wa Arimathaya akaenda nyumbani kwa Pilato, akaenda kwenye ikulu ya Pilato, akaenda kwenye ofisi ya Pilato ili aombe ruhusa kwenda kuondoa mwili wa Yesu uliokuwa msalabani. Utaelewa ya kwamba nafasi aliyokuwa nayo ya kiuchumi ilimpa wepesi kumfikia Pilato. Kwenye maisha, nafasi ulionayo, nafasi ya kiuongozi au nafasi ya mbinguni uliopewa na Bwana, ni rahisi sana kuwafikia wakuu. Haleluya. Ndio maana utaona ya kwamba rais anatuma barua kwa baba askofu na anatuma wajumbe, sio wajumbe wampelekee barua wasaidizi wake baba askofu. Lakini mimi hapa nasubiria neema ya Bwana. Kwa hiyo nafasi ambayo uko nayo uliopewa na Bwana, lakini pia nafasi ambayo aunayo ya kiuchumi inaweza kukupa nafasi ya kukaribia hata malango ya wakuu. Haleluya. Sasa fikiria, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Lengo tu ni kujifunza hapa. Petro angeonekana tu kwenye geti la Pilato, wangekamata wakaweka ndani. Na ndio maana Petro hata alipoulizwa na kijakazi, unajua Petro aliulizwa na Gwanda, Petro angekuwa na hali gani? Kwa hiyo kwenye maisha niseme jambo hili, ni vizuri pia. Unajua wakati mwingine tunawaangalia matajiri vibaya ndani ya kanisa. Tunaweza tunawaona kama hawafai ndani ya kanisa. Tunaweza tunawaona kama hawastahili. Tunawaambia kwamba kupenya wewe kwenye ufalme wa Mungu ni kama ngamia kupenya kwenye tundu. Lakini niseme jambo moja, hawa watu pia na wao wana nafasi katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Tusiwaangalie kwa jicho baya. Amen. Amen. Tusiwaone kama hawafai kuwa kanisani. Kama wana mapungufu yao ya kibinadamu, kama kanisa tuwasaidie, kama waumini tuwasaidie. Kama jinsi ambavyo siku wanabatizwa sisi washirika tuliamini pamoja nao kwamba tutawasaidia katika kuugulia wokovu na kukaa nao. Basi kama kuna mtu ambaye ana ukwasi, anampunga, lakini haenendi vizuri katika Bwana, tumsaidie, lakini si kumuona moja kwa moja kwamba huyu hatufai katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Utamwona Yusufu wa Arimathaya ndiye aliweza kukaribia geti la Pilato ili aombe ruhusa, apewe ruhusa kwenda kuondoa mwili wa Kristo Yesu. Je, mtu wa kawaida ambaye sio Yusufu wa Arimathaya, inawezekana kwake ingekuwa ni ngumu sana. Na maandiko yanasema ya kwamba akapewa ruhusa na Pilato, akaenda akauondoa ule mwili wa Kristo pale msalabani, mwili ambao ulikuwa kwenye aibu, mwili ambao ulikuwa kwenye dhihaka, mwili ambao ulikuwa umeachwa, mwili ambao ulikuwa unaibika, mwili ambao ulikuwa unahaibika, lakini yeye akaenda akauondoa, akaufunga na sanda. Sasa sikiza vizuri, Yusufu wa Arimathaya ni nani? Kwenye somo letu hili la leo, Yusufu wa Arimathaya ni nani? Kile kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya Wakorinto wa kwanza, sura ile ya 12 mstari wa 28 ambao nimesoma, maandiko yanasema kwamba mstari wa 27 maandiko yanasema kwamba basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Hapa ni Mungu anazungumza na kanisa, analiambia kanisa limekuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo kumbe Yusufu wa Arimathaya alipoenda msalabani kuuondoa mwili wa Kristo msalabani, usikae kwenye aibu, usikae kwenye dhihaka, alienda kuliondoa kanisa msalabani, kuliondoa kanisa kwenye aibu. Kanisa la leo linahitaji watu ambao ni kina Yusufu wa Arimathaya, watu ambao watakuwa tayari kuliondoa kanisa kwenye aibu, kuliondoa kanisa kwenye mateso, kuliondoa kanisa kwenye mti mchungu, kwenye mti wa maumivu, kwenye mti wa kuchutama, kwenye mti wa kudhihakiwa. Kanisa la leo linapita msalabani, linapita mahali pagumu, linapita kwenye aibu, linapita kwenye dhihaka, linapita mahali ambapo pana uchungu, kwenye mti wa uchungu. Lakini shida ni moja, kanisa limekosa kina Yusufu wa Arimathaya ambao watalifichia aibu kanisa, ambao wataliondoa kwenye mateso kanisa. Watu wengi wakiona kanisa linapita kwenye aibu, linapita kwenye madeni, wanachekelea, wanafurahia. Kanisa la leo lipate wapi kina Yusufu wa Arimathaya ambao wataliondoa kwenye aibu? Wapendwa katika Bwana, sisi hapa tuna madeni, tuna madeni, lakini tunapambana kulipa madeni yetu. Wengine tumeenda kufanya masuala kwenye akaunti kwenye benki ili tukipata mishahara ipite ikate madeni yetu. Hivi tukipata kina Yusufu wa Arimathaya hapa ambao wataamua wao kama wao kwenye akaunti zao za benki kila mwisho wa mwezi wakatwe kiwango fulani cha fedha kwa ajili ya kulipa deni la kanisa, tungekuwa hatudaiwi leo. Ila changamoto ni moja, Yusufu wa Arimathaya hawapo kanisa. Kina Yusufu wa Arimathaya kanisani imekuwa ni adimu. Watu wanafurahia uchi wa kanisa, Ambaye anasema hii aibu ni aibu yangu, hii aibu ni aibu yetu. Yusufu Arimathaya ambaye ataenda auone mwili wa Yesu na unaaibika, auchukue sanda kitani safi, aufunge, auhifadhi. Hatuna. Wengi ni kina Yusufu wa Mlaro, kina Yusufu wa Kitipo, kina Yusufu wa Katopeni. Nafikiri Lushoto tunahitaji watu ambao ni kina Yusufu wa Arimathaya, watu ambao hawatakubaliana na aibu ya kanisa. Unajua ni aibu kanisa, sisi tunadaiwa. Ni aibu kuona vituo vya kanisa vinakufa, vinapotea, ni aibu. Lakini nani Yusufu Arimathaya ambaye atachukua mpunga wake, mafao yake yote ya kustaafu milioni 300, aweke mzigo hapo ili kanisa liwe kwenye aibu? Nani Yusufu Arimathaya? Hakuna. Tunakaa na hela zetu tu, ni sisi na nyumba zetu, sisi na nyumba zetu, sisi na watoto wetu. Aibu ya kanisa inaweza kuondoka. Msalabani kanisa linaweza likaondolewa. Kwenye mateso kanisa linaweza likaondolewa. Ila ni mpaka ndani ya kanisa tupate kina Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya ni nani? Ni mtu ambaye anaificha aibu ya kanisa. Ni mtu ambaye anaifunika aibu ya kanisa. Ni mtu ambaye analiondolea kanisa aibu. Huyu mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya ambaye hatakubali kuona kanisa linaibika, hatakubali kuona kanisa linakaa, ushirika unakaa, hauna posho za wachungaji, hauna posho za wainjilisti, hauna chochote. Wamekaa wachungaji miezi 3, miezi 4, naye yuko kwenye baraza la wazee wa kanisa na anajua kabisa mchungaji hana posho, huu ni mwezi wa 5, na ametulia, ila yeye ana mshahara wake wa kutosha, lakini anajua hili jambo na katulia. Tupate wapi leo Yusufu wa Arimathaya? Tupate wapi? Tupate wapi mtu ambaye anasema no, mimi nitajitolea kulipa mishahara ya wainjilisti tangu sasa. Kwenye mashamba yako, nyumbani umeajiri watu watatu, wanne, watano na unawapa mshahara. Hawa wachungaji wanahitaji posho, sio mshahara, posho. Na unajua ni miezi 6 imepita hajapata posho, hawana posho, na umekausha, umetulia. Na una taasisi, una kampuni, una mashamba na unavuna nini? Hatuna kina Yusufu wa Arimathaya. Tukiona aibu za kanisa tunachekelea. Mtu mmoja alitumia clip moja, taarifa fulani inaeleza kuhusu padri mmoja si kamatwa, si amelawiti, si nini, mtoto si nini, akanitumia clip. Nafikiri hata rudia tena kunitumia. Nikamwambia ukome. Yaani wewe hujawahi kunitumia hata mstari wa Biblia, hujawahi kutumia hata neno la Bwana, ila hizi habari hizi ndio unanitumia. Sasa usirudie. Ah, mtumishi, nimekutumia ili uombe. Hujawahi kunitumia. Hivi kwa nini tusisambaze habari njema? Nani Mkristo? Yaani habari mbaya kuhusu kanisa ndio